Waqala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na amesema Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, innakum lata'maluna a'mala, hakika nyie wanadamu mnafanya matendo, mnafanya mambo, hiya adaku fi ayunikum minashari, mnayaona ni madogo kwenye macho yenu kushinda hata udogo wa nywele ule. In kunna lana'udduha ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam min almubiqat, wakati hayo makosa leo mnayoyadharau mkayaona ni madogo kushinda unywele, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tunayahesabu ni miongoni mwa madhambi ya kumwangamiza Muislamu. Natoa mfano mmoja, na huu mfano mara nyingi naupeleka kwa kina mama, kwa sababu al-ummu hiya al-madrasa, mama ndiyo chuo, mama ndiyo college, mama ndiyo madrasa. Mama mara nyingi akiwa sawa, basi watoto na wao wanakuwa sawa ndani ya nyumba. Kuna makosa ambayo mama zetu na dada zetu na wake zetu wanayafanya kwa sisi waume zao, lakini wanayachukulia makosa yale ni madogo, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi. Mfano, leo mwanamke anapoteza taa na heshima na adabu kwa mume wake. Mwanamke ana uwezo wa kumjibu mume wake lolote analotaka. Mwanamke ana uwezo wa kumtukana mume wake. Mwanamke ana uwezo wa kumdhalilisha mume wake, akamuona sio chochote, sio lolote mbele yake. Lakini kosa lile analolifanya hajui anamkosea Allah jalla fi ula, ambaye aliyoweka amri ile ya mwanamke kumtii mume wake katika yale ya kumridhi Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaionyesha thamani yetu sisi wanaume kwa wake zetu, na sio kwamba anakuonyesha thamani hii kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha uingie ndani ya nyumba ukamwambie leo nimesikia hadithi, hadithi hii unataka lazima wewe unifanyie taa, kinyume na hapo wewe mlango wa pepo huuoni. Itakuwa ni kibri na jeuri wakifanya kwa mkeo. Mfahamishe kwa njia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Subhanallah. Leo nina uwezo wa kumwamrisha mtu mwingine ili aweze kusujudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, la amartu almar'ata, hakika ningemwamrisha huyu mwanamke antasjuda li zawjiha, amsujudie mume wake. Alafu leo wake zetu ndio mtihani mkubwa ndani ya majumba, heshima hakuna. Nakupa mfano mdogo tu leo. Umekaa kwenye kochi lako pale, ukamwambia mke wako, mke wangu we, naomba hebu nisaidie maji ya kunywa hapo.